Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Karibuni sana watu wa Mungu, karibuni sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu pendwa katika chaneli hii ya Kanisa la Saa 11. Karibuni sana. Lakini kabla hatujaendelea, tupige magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa upendo wako na rehema zako ambazo unaendelea kuzionyesha kwetu, kwa sababu ya masaa haya na muda huu tuko wazima, mimi na watazamaji wanaonifuatilia sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Baba utubariki. Tunapoendelea na somo letu katika sehemu ya pili, masomo linalosema Wasabato na Wakatoliki wanavyofanana kitabia na makanisa yote ya Kijumapili. Somo hili likaweze kuwa chachu ya kuwafanya walio ndani ya makanisa ya Kiadventista kujitenga na kutoka huko, maana makanisa yameshaasi na kuacha ukweli, na katika makanisa mengine yote ya Kijumapili, maana muda ndio huu kabla mapigo saba ya mwisho hayajamwagwa. Tunaomba tukiamini ya kwamba umesikia, ni katika jina la Yesu, amina. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni tuendelee. Karibuni tuendelee. Karibuni tuendelee. Katika siku iliyopita tuliangalia namna ambavyo Wasabato na Wakatoliki wanavyofanana kitabia na makanisa yote ya Kijumapili. Tuliona kwa sehemu ya kwanza. Leo ni sehemu ya pili. Leo ni sehemu ya pili katika somo hilo. Huduma ya kanisa la SDA ni ya kuvutia sana. Muonekano wake wenye mapambo ya kufurahisha na ibada yenye kicho inawapumbaza wengi. Hivyo vivyo hivyo na Katoliki. SDA imejiimarisha katika swala la ujenzi wa makanisa makubwa yanayovutia, maandamano ya ibada, mimbari safi za vioo. Yote haya yanasema limeiga kwa namna yake, limeiga kwa namna yake kwa Wakatoliki. Muziki hauna mpinzani, muziki mwanana unaopigwa kwa mpangilio mzuri na mchanganyiko wa mawimbi ya sauti nyingi. Nataka nikwambie haya yote wameyaiga kwa Wakatoliki, ambao ni kama mtu na mama yake. Ni kama mama na mtoto. Katoliki imemfundisha SDA na SDA imepokea. Na alipopokea SDA, yani makanisa yote yamefuata taratibu za Wakatoliki. Nataka nikwambie mpendwa, unapoendelea kunang'ang'ania mafundisho haya ya Katoliki, yani utapotea. Siwezi kueleza utapotea, mimi siwezi kuelezea utapotea kwa namna gani, lakini utapotea huku unaona. Utapotea huku unaona. Hebu tusome zaidi kitabu kinachoitwa Great Controversy ya 35. Sura ya 35 tusome hapo. Haya nayo yasema utayahakikisha hapo. Great Controversy sura ya 35, tuangalie Biblia inasemaje. Tuangalie Biblia inasemaje na roho ya unabii inasemaje. Maana kwenye kitabu hiki cha Pambano Kuu kuna maandiko yamenukuliwa, kwa hiyo Biblia na roho ya unabii vinapatana. Hebu tusome hapo. Uhuru wa dhamiri watishiwa ama watishwa. Uhuru dhamiri watishwa ni ukurasa wa ile nyingine ni ukurasa wa 344 mpaka 345. Ninaomba nikusomee. Hivi sasa Uroma unatazamwa na Waprotestanti kwa namna ya kupendwa kwa mbali sana ukilinganisha na miaka iliyopita. Katika nchi zile ambako Ukatoliki hauna nguvu sana na pale ambapo watu wa upapa wanachukua hatua za maridhiano ili kujiongezea ushawishi, kuna ongezeko la hali ya kutojali mafundisho yanayotofautisha makanisa ya matengenezo na msonge wa upapa. Mtazamo unaozidi kuenea miongoni mwa Waprotestanti ni kwamba hata hivyo hatutofautiani sana katika mambo ya muhimu kama ilivyozaniwa, na kwamba kupunguza msimamo kidogo kwa upande wetu kutatuleta katika maelewano bora zaidi na Roma. Kuna wakati wa Protestanti walithamini sana sana uhuru wa dhamiri uliokuwa umenunuliwa kwa gharama kubwa. Waliwafundisha watoto wao kuchukia sana upapa. Nataka nikwambie wa Protestanti, yani watoto wa Katoliki, wa Sabato, wa Rokore, wa Anglikana, wa Luteri, wa Orthodoxi, wa Methodist, waliwafundisha watoto wao kuchukia upapa. Waliwafundisha watoto wao kupinga mamlaka ya kipapa, na waliwafundisha kuchukia hizo mamlaka. Waliwafundisha kwamba ni mamlaka ya uovu, inafanya kazi chini ya kiongozi mkuu Shetani. Lakini leo imekuwa sijui ni hadisi. Hakuna tena hilo, sasa ni pete na kidole. Naomba nirudie kauli hii. Waliwafundisha watoto wao kuchukia sana upapa na kushikilia msimamo kwamba kutafuta maafikiano na Roma kungekuwa ni kumwasi Mungu. Waliwafundisha hivyo. Je, leo Wasabato mnawafundisha watoto wenu hivyo? Na kama hamwafundishi watoto wenu hivyo, je, hamjafanana na Ukatoliki? Na nyie warokole, je, mnawafundisha watoto wenu kuchukia upapa? Mnawafundisha watoto wenu kukana mafundisho ya kipapa, mafundisho ya Kiroma? Na kama hamsemi mambo hayo, je, hamjafanana na Katoliki? Ndio maana somo langu linasema Wasabato na Wakatoliki wanavyofanana kitabia na makanisa yote ya Kijumapili. Hilo ni hatari sana. Ni hatari sana. Watetezi wa upapa wanasema kwamba kanisa hilo limekashifiwa na Waprotestanti. Wanaeleza kukubaliana na kauli hiyo. Wengi wanasema kwamba si haki kulishutumu kanisa la leo kwa machukizo na makosa yaliyojitokeza katika kipindi cha utawala wake mnamo karne zile za ujinga na giza. Wanatoa udhuru kwamba ukatili wake wa kutisha ni matokeo ya ushenzi uliokuwako nyakati zile na nyakati zile, na wanadai kwamba ushawishi wa ustaarabu wa siku hizi umebadili mtazamo wa kanisa hilo. Nataka nikwambie mtazamo wa kanisa Katoliki haujabadilika. Kanisa Katoliki lina mtazamo wa kuwatesa watu wa Mungu wanaotetea amri za Mungu. Unataka kuniambia leo wamebadilika? Wewe labda wewe ndio utabadilika kurudi Roma, lakini Roma kubadilika kufuata wewe, no, hapana. Kamwe. Kanisa hilo la kipapa halitaacha madai yake kwamba haliwezi kukosea. Linadai kwamba yote ambayo limeyafanya katika kuwatesa wale wanaokataa mafundisho yanasema yaliyowekwa na kanisa yako sahihi. Na je, haliwezi kurudia mateso yale yale endapo nafasi ingejitokeza? Hebu vipingamizi vinavyowekwa na serikali za kidunia viondolewe na Roma irejeshwe tena katika utawala wake wake kama zamani. Ndipo kwa haraka sana Ungeamsha udikteta wake na mateso. Roma inakuja kuamsha udikteta wake na mateso muda sio mrefu. Wewe subiria Marekani itangaze mamlaka ya Rumi na itangaze siku takatifu ya bandia ya Jumapili kama siku moja ya kuabudu, uone kama hawataanza kutesa watu. Nataka nikwambie Roma inakwenda kuanzisha ule udikteta wake uliokuwepo zamani, unakwenda kurudi tena, na walio wengi watajuta. Watakuja ukumbuka mambo haya muda ukiwa umefanya nini? Umeisha. Ni kwa namna gani tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili? Kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili. Wapo wengi walio na mwelekeo wa kuonyesha kwamba hofu ya kuogopa Ukatoliki wa Kirumi katika nchi ya Marekani ni kukosa uvumilivu au tabia ya kitoto. Watu kama hao hawaoni jambo lolote katika tabia na mtazamo wa Uroma ambavyo vina uadui, anasema kwa taasisi zetu zilizo huru, na hawaoni lolote la kushtusha katika ukuaji wa Uroma. Hebu basi tulinganishe kwanza baadhi ya kanuni za msingi za serikali yetu na zile za kanisa Katoliki. Katiba ya Marekani inatoa sharti ya kuruhusu uhuru wa dhamiri. Hakuna jambo lililo la thamani sana na la msingi sana kama hilo. Haya, tuendelee. Waprotestanti wengi wanadhani kwamba dini ya Kikatoliki haivutii na kwamba ibada yake imepooza, haina maana na ni ya mazoea. Hapo wanakosea. Wakati Uroma umejaa katika uongo, si udanganyifu wa hovyo usiopangiliwa. Huduma ya ibada ya kanisa la Kirumi ni ya utaratibu wenye kuvutia sana. Uzuri wa taratibu zake za ibada zenye muonekano wa kicho hupumbaza mawazo. Ndiyo maana leo watu wengi wamepumbazika, wameendelea kuyang'ang'ania hayo makanisa yaliyoasi ati kwa sababu yana uzuri, ati kwa sababu yamejengwa vizuri, kwa sababu yamenakishiwa dhahabu, na Wasabato mmeiga. Jamani, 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 mtakuja kuona mambo haya kwamba ilikuwa ni upagani. Muda umekwisha waishia. Ni muda wa kuchukua hatua, wapendwa. Ni muda wa kuchukua hatua. Ni muda wa kuchukua hatua. Anasema hivi, uzuri wa taratibu zake za ibada zenye muonekano wa kicho hupumbaza mawazo na kunyamazisha sauti ya fikra na dhamiri. Jicho linavutiwa sana makanisa makubwa ya kifahari, mpangilio wa kuvutia wa maandamano, altare za dhahabu, mahali patakatifu palipopambwa kwa vito, rangi zilizopakwa kwa kuchaguliwa vema, na sanamu za kuchongwa zilizonakishiwa vizuri na kuwa na muonekano wa kupendeza, vinavutia macho. Sikio nalo pia hunaswa. Muziki hauna mfano wa kuzidi, sauti tamu za kinanda chenye sauti zilizotulia zikichanganyika na sauti tamu za kuimba zitokazo kwa watu wengi waliokaa katika safu za chini na juu gorofani, katika makanisa makubwa yenye nguzo na mapaa marefu ya miviringo, haviwezi kushindwa kusababisha moyo wenye hofu na kusababisha heshima. Wapendwa, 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 ndiyo maana makanisa hayo yanaheshimika. Yanaheshimika sana. Watu wamekuwa wakiyaheshimu kana kwamba ni makanisa yanayosafiri kwenda mbinguni, lakini hapana. Hayo makanisa yalishaacha ukweli, hayo makanisa yalishapotoka, japokuwa yamejengwa vizuri, yamenakishiwa vizuri, na hata SDA naye ameiga na walokole nao wameiga. Utakuta leo makanisa yanajengwa ni makubwa, mimbari za dhahabu, mimbari zimenakishiwa, mimbari za vioo. Hayo yote hayatawapeleka mbinguni. Kitakacho kupeleka mbinguni, je, uliitii kweli? Ulisimama imara kutetea ukweli? Cha kushangaza ni kwamba wakati huu wa kutetea ukweli mashujaa ni wachache, na huo ndio utakuwa mtihani wetu mkubwa. Tuendelee. Fahari hii ya nje, maonyesho na maadhimisho, mambo ambayo yanadhihaki mahangaiko ya moyo unaougua kwa dhambi, ni ushahidi wa upotovu wa ndani. Dini ya Kikristo haihitaji vivutio kama hivyo kuifanya ikubarike. Katika nuru inayoangaza kutoka msalabani, Ukristo wa kweli unajitokeza ukiwa safi na wa kupendeza kiasi kwamba hakuna mapambo ya nje yanayoweza kuongeza thamani yake ya kweli. Kilicho cha thamani mbele za Mungu ni uzuri wa utakatifu, roho ya upole na utulivu. Huo ndio uthamani Mungu anaohitaji.
Cha ajabu ni kwamba leo watu wanataka mambo ya kipagani ya watawale, watu wanataka mambo ya upuuzi ya watawale, na wengi watapotea kwa sababu wamekubali kupotea. Wengi watapotea kwa sababu wao, yani wamekubali uongo watawale. Sasa wanapotea huku wanajua kwamba tumepotea. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wana mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Tuendelee. Anaendelea kusema hivi, dini ya mambo ya nje inavutia kwa moyo ambao haujaumbwa upya. Madai ya kanisa kuwa na haki ya kusamehe dhambi, kumfanya Mrumi kuhisi kuwa huru kutenda dhambi, na ibada ya kitubio ambayo bila hiyo msamaha wa dhambi wa kanisa hautolewi, na tabia ya kutoa kibali cha watu kufanya uovu. Yeyote apigaye magoti mbele ya mwanadamu aliyeanguka na kufungua mawazo ya siri na hisia za moyoni mwake katika maungamo, anadhalilisha utu wake na kufedhehesha hadhi ya msukumo wake wa ndani. Anaendelea kusema hivi, watu wanakosea, watu wanakosea, watu wanakosea. Anasema watu wa upapa weka misalaba, Weka misalaba kwenye makanisa yao. Weka misalaba kwenye makanisa yao. Kuna mfano mkubwa kati ya kanisa la Roma na kanisa la Wayahudi la wakati wa Yesu alipokuja mara ya kwanza. Wakati Wayahudi walikuwa wakikanyaga kwa siri kila kanuni ya sheria ya Mungu, kwa nje walikuwa wakali katika mambo ya kuzitii amri zile, wakikandamiza kwa madai yao na mapokeo yao yaliyofanya utii kuwa mchungu na wa mzigo. Kama Wayahudi walivyodai kuiheshimu sheria, ndivyo Warumi wanavyodai kuheshimu msalaba. Wanaitukuza alama ya mateso ya Kristo wakati wakimukana katika maisha yao yeye ambaye anawakilishwa na msalaba. Nataka nikwambie mpendwa, leo watu wamefikia hatua wanatukuza misalaba. Wanatukuza misalaba badala ya kumtukuza aliyeangikwa msalabani. Ni jambo la kusikitisha, hata SDA nao wamefuata upuuzi wa aina hiyo. Haiwezekani leo ifikie hatua watu eti imefikia hatua watu wanachora michoro ya misalaba ndani ya kanisa, wanabandika hapo. Kwenye vitabu vyao ni misalaba, kwenye majengo yao ni misalaba, kwenye mavazi yao ni misalaba, suti zao misalaba. Nataka nikwambie hayo mamisalaba yatawasaidia nini? Tumeitwa kuangalia msalaba au kuangalia aliyewamba kwenye msalaba? Na waulizeni swali, umeitwa kuangalia msalaba au kuangalia aliyewamba kwenye msalaba? Biblia inasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwao wanaokolewa ni nguvu ya Mungu. Sasa wewe unaangalia mti badala ya kuangalia aliyewambwa kwenye mti. Hayo ndiyo maajabu. Hayo ndiyo maajabu makubwa ambayo tunayaona katika ulimwengu wetu huu leo. Hebu tuendelee. Hebu tuendelee. Anasema hivi, Narudia. Kama Wayahudi walivyodai kuiheshimu sheria, ndivyo Warumi wanavyodai kuheshimu msalaba. Wanaitukuza alama ya mateso ya Kristo wakati wakimukana katika maisha yao yeye ambaye anawakilishwa na msalaba. Watu wa upapa huweka misalaba kwenye makanisa yao, kwenye altare zao na kwenye mavazi yao. Kila mahali huonekana alama ya msalaba. Kila mahali msalaba unaheshimiwa na kutukuzwa kwa muonekano wa nje, lakini mafundisho ya Kristo yanazikwa chini ya mkusanyiko wa mapokeo yasiyo na maana, tafasiri za uongo na amri za shuruti. Maneno ya Mwokozi kuhusu Wayahudi waliokuwa shupavu bado yanawahusu viongozi wa kanisa Katoliki la Roma kwa uzito mkubwa zaidi. Wao hufunga mzigo mzito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Mathayo 23 fungu la 4.
Watu wanaotii maelekezo ya wengine wamewekwa wakati wote katika hali ya hofu, wakiogopa ghadhabu ya Mungu anayechukizwa na maovu, wakati viongozi wakubwa wengi katika kanisa wanaishi maisha ya anasa na uasherati. Na leo haya mambo yapo hivyo hivyo. Ukiingia kwa SDA makanisa makubwa, ukiingia kwa SDA misalaba ipo, ukiingia kwa Walokole misalaba ipo, ukiingia kwa Wabuza misalaba ipo, ukienda makanisa ya Kifrimasoni misalaba ipo. Sasa kama hiyo ni hayo, hizo misalaba hizo kuna nini? Nyuma ya misalaba kuna nini? Nataka nikwambie, Roma imechukua nafasi kwenye makanisa. Roma imechukua nafasi kwenye madhehebu. Mpendwa, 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 ukiendelea kung'ang'ania utapotea mpendwa. Sasa hapo tumeambiwa kwamba wanaweka misalaba kwenye altare, kwenye mavazi, kwenye majengo makubwa. Na hizo misalaba, sikia siri ya hizo misalaba. Hizo misalaba wale ambao wanazibandia kwenye mavazi yao ndio wazinzi wakubwa, ndio waasherati wakubwa. Na ndio maana hata SDA na wao wamechukua tabia hiyo. Wamechukua tabia hiyo. Unakuta wanaoyafanya wachungaji ni ya ajabu sana. Unakuta wanaoyafanya wachungaji ni ya kusikitisha sana. Na mambo mengi yamekubaliwa ni kwa sababu wamejifunza kwa mama yao Katoliki. Katoliki ni mama yao, wamejifunza kwake. Wanang'ang'ania imani za kule walikotoka. Ni ajabu sana na inasikitisha sana. Tuendelee. Anasema hivi, ibada ya sanamu na masalia ya miili ya watakatifu waliokufa zamani, kuomba watakatifu na kumtukuza Papa ni mbinu anayotumia shetani kuivuta mioyo ya watu iondoke kwa Mungu na kwa mwana wake ili kukamilisha kuangamizwa kwao. Anajitahidi kugeuza usikivu wao kwenda mbali na yeye ambaye kupitia kwake yeye peke yake wanaweza kupata wokovu. Ataelekeza mawazo yao kwenye kitu kingine chochote kinachoweza kuwekwa mahali pa yeye asemaye, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni jitihada ya shetani wakati wote kuelezea vibaya tabia ya Mungu, asili ya dhambi na masuala muhimu yenye mguso mkubwa katika pambano kuu. Uongo wake ulegeza wajibu kwa sheria ya Mungu na kuwapa watu kibali cha kutenda dhambi. Wakati huo huo wanawafanya watu wake na wafanyao upotovu na wafanyao upotovu ndio na wawe na mawazo potofu juu ya Mungu, wakimwangalia kwa hofu na chuki badala ya kumwangalia kwa upendo. Kanisa Katoliki la Roma likiunganisha mifumo ya upagani na ya Ukristo, tena kama upagani ulivyofanya, likielekeza vibaya tabia ya Mungu, limeingia katika vitendo vya kikatili na vya kuchukiza ambavyo si haba ukilinganisha na vile. Mnamo siku za Roma, kushika hatamu kulikuwa na vyombo vya mateso ili kulazimisha watu wakubali mafundisho yake ya dini. Hata tunakoelekea huko mbele, Roma inakwenda kutumia vyombo vya mateso ili kulazimisha mafundisho yake. Wasabato wanakwenda kutumia vyombo vya magwaride. Watakwenda kuyatumia magwaride hayo ambao wameanzisha, Hayo yani hilo jeshi la Papa ambalo limeanzishwa ndani ya kanisa linakwenda kutumiwa na viongozi wa Kisabato kuwakamata watu wa Mungu watakaotetea sheria ya Mungu na kuinua Sabato ya kweli Jumamosi, pale ambapo wao watakuwa wamekubali kutii Jumapili kama siku moja ya kuabudu dunia nzima, Marekani itakapoitangaza baada ya Roma ama Papa ambaye ni kiongozi wa kanisa la Roma kutoa muhtasari juu ya swala hilo. Mpendwa, chukua hatua. Hatuna muda wa kupoteza. Muda uliobaki ni mchache, mchache sana wa kuchukua hatua, wa kuchukua hatua. Kanisa la Roma likiunganisha mifumo ya upagani na ya Ukristo, tena kama upagani ulivyofanya, likieleza vibaya tabia ya Mungu, limeingia katika vitendo vya kikatili na vya kuchukiza ambavyo si haba ukilinganisha na vile. Mnamo siku za Roma, kushika hatamu kulikuwa na vyombo vya mateso Ili kulazimisha watu wakubali mafundisho yake ya dini. Kulikuwa na nguzo ya kuchomea watu moto ilikuwepo kwa ajili ya wale ambao hawakubali matakwa yake. Kulikuwa na mauaji ya halaiki kwa kile anasema kwa kipimo ambacho hakitaweza kufahamika mpaka hapo kitakapofunuliwa katika hukumu chini ya bwana wao Shetani. Viongozi wakuu wa kanisa walijifunza kuvumbua njia za kusababisha mateso makubwa iwezekanavyo, lakini yasiondoe uhai wa mtu anayeteswa. Katika matukio mengi, kitendo cha mateso maovu kilirudiwa rudiwa mpaka kufikia kilele cha uvumilivu wa mwili wa mwanadamu, kiasi cha mwili kusalimu amri na mhanga wa mateso kupokea kifo chake kama furaha ya kufunguliwa kwake kutoka katika hali ile. Nataka nikwambie mpendwa, Roma imevumbua mateso yale ambayo mtu ili afe inachukua muda, ili kwamba yule mtu abadilike, apate misimamo yao, apate misimamo yao. Lakini nataka nikwambie mpendwa, muda huu ndio wa kuchukua hatua. Mambo yanapoenda kuwa magumu, ndipo utakuja kukumbuka muda ukiwa umeisha. Utakuja kukumbuka muda ukiwa umeisha. Tuendelee. Upapa uko vile vile. Kwa sasa kanisa la Roma linaonyesha uso wa haki ulimwenguni. Yaani kwa leo Roma iko vizuri, yaani unakuta wako vizuri, wanaonyesha uso mzuri kwamba ni watakatifu, wanaenda mbinguni, walishabadilika, wako vizuri, tuungane, tuungane, tupatane lakini muungano ukishakamilika, wapendwa, itakuwa ni kilio kikubwa. Muungano umeshakamilika, limebaki jambo moja tu, kutangaza kwa Jumapili kama siku moja ya kuabudu dunia nzima. Na hapo ndipo mtaiona sura ya Roma. Sura ya Roma itabadilika. Sura ya Papa itabadilika. Papa ana sura ya mwanakondoo, lakini anakuja kunena kama shetani mwenyewe mwenye mapembe. Kwa sasa kanisa la Roma linaonyesha uso wa haki ulimwenguni, likifunika kumbukumbu yake ya ukatili wa kutisha kwa kuomba radhi. Limejivika mavazi kama ya Kristo, lakini halijabadilika. Roma haitabadilika kamwe. Kila kanuni ya upapa iliyokuwapo katika vizazi vilivyopita bado ipo hata leo. Mafundisho yake ya dini yaliyotungwa katika zama zile za giza kubwa bado yanashikiliwa mpaka sasa. Kwa mfano, fundisho la utatu, fundisho la kuabudu siku ya Jumapili, mambo ya Ekaristi, kitubio, mambo mengi ya upagani, kuombea wafu. SDA nao sasa tabia hiyo nao wameshaanza, makanisa ya kirokole nao, yaani msururu wa mafundisho ya kimizimu umeingia kanisani, na haya mambo yapo na yanaendelea kuwepo. Mafundisho yake ya dini yaliyotungwa katika zama zile za giza kubwa bado yanashikiliwa mpaka sasa. Hebu wasiwepo watu wanaojidanganya wenyewe. Upapa ambao Waprotestanti wako tayari kuheshimu hivi sasa ni ule ule ulioitawala dunia katika siku za matengenezo, wakati watu wa Mungu waliposimama kwa gharama ya maisha yao ili kuficha uovu wao. Ana kiburi kile na madai yake ya kujinyakulia mamlaka juu ya wafalme na wakuu wa nchi, na alidai kuwa na haki za Mungu. Roho yake haijapungua ukatili na ukandamizaji wake. Anasema siku hizi ikilinganishwa na wakati ule ulipo uponda ponda uhuru wa wanadamu na kuwachinja watakatifu wake aliye juu. Upapa uko vile vile unabii unavyotangaza kwamba ungekuwa yaani wasi wa nyakati za mwisho. Thesalonike wa pili sura ya 2 fungu la 3 na fungu la 4. Ni sehemu ya mbinu yake kuchukua tabia ya itakayomwezesha kutimiza vema kusudi lake, lakini chini ya muonekano wake kama wa kinyonga anaficha sumu kali ya nyoka. Bwana akusaidie sana ndugu yangu. Roma haitabadilika. Nyie wa Sabato mliojiunga na kanisa Katoliki na makanisa mengine ya Kijumapili mkapata tabia zao, msitegemee Roma itabadilika. Nyie ndio mmebadilika, mmerudi Roma. Roma haibadiliki kuwafuata nyie. Eti tunamuongoa papa. Unaweza kumuongoa papa wewe? Unaweza kumuongoa papa?
Wewe msabato una uwezo wa kumuongoa papa? Papa ana masikio, hasikii. Wewe unasema unamuongoa papa. Sasa amesema papa hatabadilika. Ila kwa sababu mmekataa roho ya unabii ndio maana mmekimbia huko. Lakini Mungu awasaidie katika jina la Yesu. Amina. Some pia kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Nilikuwa ninasoma kitabu cha Pambano Kuu sura ya 35, uhuru wa dhamiri watishwa. Nimesoma sura ya 35 hapo, nimesoma karibia, nilikuwa ninaenda kufika kwenye, nilikuwa naenda kumaliza karibia sura yote. Kwa hiyo nataka kujua mambo mengi zaidi, soma sura nzima. Mwache uzembe wa kusoma, someni vizuri ili kwamba mambo haya yanapokuja kutokea msije mkashangaa. Matukio ya Siku za Mwisho, twende hapo tukaangalie pia maandiko hapo nayo pia yanasemaje. Matukio ya Siku za Mwisho tuone mambo yanasemaje. 126. Matukio ya Siku za Mwisho 126. Matukio ya Siku za Mwisho 126. Naomba nikusomee vizuri ili kwamba yanapokuja kutokea mambo haya sio kanilaumu kwamba mimi sikusema. Sio kalaumu kanisa la saa 11. Sisi tunanawa. Hata hivyo muziki utafanya kuwa mtego ndani ya kanisa, kwani nabii akutabiri? Kwani leo hakuna muziki mororo ndani ya kanisa la Katoliki? Na muziki huo unafanya wengi wakae wamebweteka kwa kwamba ni kanisa la Mungu, kumbe ni shetani mwenyewe yuko kimfano wa malaika watakatifu. Hata SDA kuna muziki wa ajabu umeingia humo. Muziki unafanywa kuwa mtego. Mambo ambayo umeeleza kuwa yanatokea huko katika jimbo la Indiana, Bwana amenionyesha kuwa yatatokea mara kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Kila tabia mbaya itadhihirishwa. Patakuwa na makelele, zikiwa na ngoma, muziki na kucheza dansi. Fahamu za watu wenye akili timamu zitavurugwa kiasi kwamba hawataweza kuaminika katika kufanya maamuzi sahihi. Ghasia za makelele husitua fahamu na kupotosha kile ambacho kama kingefanywa kwa usahihi kingekuwa baraka. Nguvu za mawakala wa kishetani huchanganyika pamoja na vishindo na makelele ili kuwa sherehe kubwa, na hili huhesabiwa kuwa ni uundaji wa Roho Mtakatifu. Yale mambo yaliyokuwepo zamani yatatendeka tena katika wakati ujao. Shetani ataufanya muziki kuwa mtego kufuatana na jinsi unavyopigwa na kuimbwa. Hebu tusiruhusu mazoea ya ajabu ambayo huondoa akili kabisa kutoka kwenye mivuto ya kina ya Roho Mtakatifu. Anasema kazi ya Mungu inadhihirishwa na kujulikana daima kwa utulivu na heshima. Muziki utafanya kuwa mtego. Umekuwa mtego kwa Wakatoliki, umekuwa mtego kwa Waadventista, kwa Wasabato, unakuwa mtego pia kwa Warokole. Muziki leo unafanywa kuwa mtego. Hii somo nitatenga muda nilizungumzie vizuri zaidi. Utagundua vitu vingi sana ambavyo viko kwenye muziki ambavyo havifai. Vinafanya watu wacheze, wasisimke kwenda kwenye mambo ya uzinzi uzinzi. Mungu atusaidie sana. Nitajaribu nitafute somo ambalo limesheheni mambo yote kwa habari ya muziki kufanyika kuwa mtego ndani ya kanisa ni kwa namna gani. Nitatoa hiyo somo. Mungu atusaidie huko mbele, nitatafuta muda nilitoe ili kwamba watu waweze kuelewa ni kwa namna gani muziki utafanywa kuwa mtego nyakati za mwisho. Anasema hivi, wengi wanaamini Ukatoliki, Usabato, Urokole ama watu wa miujiza ndio sehemu ama njia ama lango la kuingilia mbinguni. Wengi wanaamini hivyo. Kumbe ni jehanamu. Wasioathiriwa na vishawishi ni wale tu waliokita msingi wao katika ukweli. Yaani wale ambao hawatapotoshwa ni wale ambao wamekita msingi wao katika ukweli. Yaani hawakubali kupotoshwa, wamekubali kukita msingi wao katika ukweli. Wamekubali kukita msingi wao katika ukweli, katika ukweli. Sasa wale ambao hawataki kweli waongoze watapotea, watapotea. Watapotea.
Na ndio maana tunawashauri watu wasome hivi vitabu, wasome ile ya unabii ili kwamba waweze kuelewa. Ushauri kwa mambo ambayo leo yanatokea sasa, ambayo yanafanya watu wengi waamini mafundisho ya kipagani na waamini kwamba Roma bado inamtumikia Mungu katika ukweli wake sahihi. Kumbe hapana, takiwa watu wasome Biblia vizuri na waielewe. Anasema hivi, wote wanaothamini mambo ya milele wanapaswa kuwa macho kulinda njia zile ziletwazo ndani yao hali ya kutokubali ukweli. Nguzo za ukweli zitashambuliwa. Haiwezekani kuwa umbali na mahali panafikiwa na kejeli, hofu potofu, mafundisho yenye hila na ya kuharibu ya ukafiri wa kisasa. Shetani analeta majaribu yake kulingana na mazingira ya matabaka yote ya watu. Anashambulia watu wasio na elimu kupitia kufanya utani ama mzaha. Wakati anawakabili wasomi kutumia vitu vigumu vya kisayansi na hoja za kifalsafa. Kwa namna moja yakiwa yamekadiriwa ili kuamsha mashaka au kudharau kwa maandiko. Hata vijana walio na uzoefu kidogo wanathubutu kuonyesha mashaka juu ya kanuni kuu za Ukristo. Na ukafiri huu wa vijana, japo usio wa kina, una ushawishi wake. Kwa njia hiyo wengi watashawishiwa kuifanya mzaha imani ya baba zao na kutenda kinyume na Roho wa neema. Waebrania 10:29 inasema hivi, kwa wengi maisha yaliyoahidiwa kuwa heshima kwa Mungu na mbaraka kwa ulimwengu yamepotoshwa na maisha machafu ya ukafiri. Wote wanaotegemea maamuzi ya majivuno yatolewayo na hekima ya wanadamu na kufikiri kwamba wanaweza kufafanua siri za kimbingu na kufikia ukweli pasipo msaada wa hekima ya Mungu, wanajitatiza wenyewe katika mitego ya shetani. Tunaishi katika kipindi muhimu sana katika historia ya ulimwengu huu. Hatima ya watu waliojaza dunia inaelekea kuamriwa. Mafanikio yetu ya baadaye na pia wokovu wa watu wengine hutegemea njia tunayoifuata sasa. Tunahitaji kuongozwa na Roho wa kweli. Yapasa kila mfuasi wa Kristo aulize kwa dhati, Bwana, unataka nifanye nini? Tunahitaji kunyenyekeza mbele za Bwana kwa kufunga na kuomba na kulitafakari sana neno lake, hasa matukio yanayohusiana na hukumu. Yatupasa sasa kutafuta uzoefu kwa kina na ulio wa hai katika mambo ya Mungu. Hatuna muda wa kupoteza. Matukio yenye umuhimu mkubwa yanatokea pande zetu zote. Tuko katika uwanja unaomfaa shetani. Msilale walinzi wa upande wa Mungu. Adui anawanyemelea kwa karibu, akiwa tayari wakati wowote mkifanya uzembe na kusinzia, awarukie na kuwafanya mawindo yake. Hii ni Great Controversy kurasa wa 601 ya Kiingereza na ni sura ya 37. Maandiko ni kinga salama. Wasabato wanajidai kuishika sheria 10 za Mungu ikiwemo na Sabato, japo kwa nje tu, ila kwa siri ama kwa ndani wanaivunja. Nitarudia, Wasabato wanajidai kushika sheria 10 za Mungu ikiwemo na Sabato, japo kwa nje tu, ila kwa siri ama kwa ndani wanaivunja. Tusome kitabu cha Vita Kuu. Vita Kuu ni sura ya 12 ukurasa wa 90. Vita Kuu sura ya 92 ukurasa wa 90, tuangalie hapo. Anasema hivi, ukurasa wa 90, mjumbe wa Mungu anasema hivi: lakini Wayahudi waliachwa katika giza nene, walipoletwa na wanasema walipotewa na nuru yote ambayo wangaliweza kupokea juu ya azimio ya wokovu. Wakadumu kuziamini dhabihu na sadaka zao zisizo na faida yoyote. Patakatifu pa mbinguni palikuwa pamechukua nafasi ya patakatifu pa duniani. Walakini hawakulifahamu geuzo hilo. Kwa sababu hiyo hawakuweza kufaidiwa na kazi ya Yesu ya kuwaombea watu katika patakatifu.
Kuna watu wengi wanaochukizwa mno na kwa jinsi Wayahudi walivyomkataa Kristo na kusulubishwa, na wanaposoma jinsi alivyotendewa vibaya na kuaibishwa, wanafikiri ya kwamba wanampenda Yesu na ya kwamba wenyewe wasingalimkana kama Petro alivyofanya wala kumsulubisha kama walivyofanya Wayahudi. Lakini Mungu asomaye fikra za moyo ya wanadamu wote amekuwa akijaribu upendo wao wanaojidai ya kwamba wanampenda Yesu. Wote wa mbinguni walishughulika sana katika kutazama jinsi watu walivyopokea ujumbe wa malaika wa kwanza. Lakini wengi waliojidai ya kwamba walimpenda Yesu na ambao walitoa machozi waliposoma habari za msalaba walidharau habari njema ya kuja kwake. Badala ya kupokea ujumbe huu kwa furaha, walitangaza ya kwamba ni udanganyifu mtupu. Walichukulia wale waliopenda kufunuliwa kwake, wakawazuia wasiingie katika makanisa. Wale waliokanusha ujumbe wa kwanza hawakuweza kufaidiwa na ujumbe wa pili, wala kufaidiwa na kioo cha usiku wa manane ambacho kilikuwa kimekusudiwa kuwatayarisha kwa kuingia na Yesu kwa imani katika patakatifu mno palipo mbinguni. Na kwa kukataa ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili, wamezitia giza akili zao hata wasiweze kuiona nuru katika ujumbe wa malaika watatu ambao unaongoza hata patakatifu pa mbinguni. Kwa hivyo SDA ilipokataa ujumbe malaika wa kwanza, ujumbe malaika wa pili, hata ujumbe malaika wa tatu hawakufaidika nao. Ndipo Mungu anaita watu wengine kutangaza ujumbe. Ameteua kanisa la saa 11 kupeperusha bendera ya malaika watatu na kupeperusha ujumbe ule wa kilio kikuu wa Ufunuo 18. Ile malaika wa nne kuja kukamilisha kazi na kuwatia nguvu hao malaika watatu. Mungu aendelee kukusaidia. Tarudia. Wasabato wanajidai kushika sheria 10 za Mungu ikiwemo na Sabato, japo kwa nje tu, ila kwa asili ama kwa ndani wanaivunja. Tusome Desire of Ages ya 31 ukurasa wa 225 paragraph ya kwanza. Sitaki niache kitu. Sitaki niache kitu. Kila kitu kiweke wazi, watu wajue na kufahamu kwamba hali yao iko vipi, hali yangu iko vipi, niweze kufanya matengenezo, tuweze kufanya matengenezo, maana Yesu anakuja upesi. Yesu anakuja upesi mpendwa, hana muda mrefu anatua hapa ulimwenguni kuchukua watakatifu wake walioshinda dhambi. Desire of Ages sura ya 31. Tuwe hapo. Tuwe hapo. 225 anasema hivi, some paragraph ya kwanza. Hao ni watoto wa yule muovu aliyekuwa muasi wa kwanza wa kupinga sheria ya Mungu. Kuwakubali hao waingie mbinguni ingekuwa ni kuingiza humo vitu visivyokubaliana tena vya uasi na kuhatarisha ustawi wa viumbe vya malimwengu. Hakuna mtu ambaye kwa makusudi anaacha kujali kanuni moja ya sheria atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Marabi, I repeat again, marabi walichukulia haki yao kama tiketi ya kwenda mbinguni, lakini Yesu alitangaza kuwa haitoshi na haistahili. Maadhimisho ya nje na kujua nadharia na ukweli ndizo zilizounda haki ya Kifarisayo. Marabi walidai kuwa watakatifu kwa njia ya jitihada zao za kushika sheria, lakini matendo yao yalikuwa yameiondoa haki kutoka katika dini. Wakati walikuwa wakijali sana kuadhimisha desturi za kidini, maisha yao yalikuwa yasiyo na maadili na ya viwango vya chini. Kile kilichoitwa haki kwao kisingeingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Huu ndio uzoefu walionao wa Sabato leo. Udanganyifu mkuu kuliko wote katika akili ya mwanadamu mnamo wakati wa Kristo ulikuwa ni kwamba ukubali tu wa kweli ndio kuhesabiwa haki. Na leo wengi wameamini kwamba ati kuwa msabato, mimi kuwa msabato ndio hapo tayari nimeshafika. Eti kuabudu siku ya Jumamosi na kushika amri 10 za Mungu ikiwemo na Sabato ndio kwenda mbinguni. Nataka nikwambie mpendo, yani ulidanganywa. Na marabi walijidanganya hivyo hivyo, walijidanganya hivi kushika sheria na 10 za Mungu ikiwemo na Sabato ndio wokovu, ndio kwenda mbinguni. Kama walokole wanavyojidai kwamba eti kumwamini Yesu ndio kuokolewa. Nataka nikwambie hayo yote ni upuuzi mtupu. Umwamini Yesu, ushike kweli zake, utembee kwenye neno lake, Hapo ndipo utagundua kwamba unatembea katika uokovu, unapanda kuelekea kwenye uokovu. Maana hapa duniani hakuna mtu aliyeokolewa. Tunaokolewa tukifika mbinguni. Hapo ndipo wokovu unakuwa umekamilikia. Tunaendelea kujitakasa. Si kwamba sisi ni wakamilifu, hapana. Tunaendelea kukaza mwendo tufikie meda ya thawabu. Maana utakaso ni zoezi endelevu, hatua kwa hatua. Yaani ni process, ni mchakato ambao unaendelea hatua kwa hatua. Sasa wewe unapofikia tusema mimi nimeokoka, ati kwa sababu tumemkiri Yesu ndio umeokoka. Kesho ukisema leo umeokoka, kesho utakuta kwenye kitabu cha pombe, utatuambia nini? Umeokoka tena? Udanganyifu mkuu kuliko wote katika akili ya mwanadamu mnamo wakati wa Kristo ulikuwa ni kwamba ukubali tu wa kweli ndio kuhesabiwa haki. Ndio wengi wanavyoamini leo, ati kukubali tu ukweli, mimi kwa mwana matengenezo nimefika tayari, nimeshafika. Nataka nikwambie mpendo, ulijidanganya. Kuwa mwana matengenezo, kuitwa Msabato, kuitwa Mroma, kuitwa Mrokole, kuitwa Mkristo sio tiketi kwamba umefika. Mungu anahitaji uaminifu katika neno lake, utii. Katika uzoefu wote wa mwanadamu kujua nadharia ya ukweli kumethibitika kuwa hakutoshi kuiokoa nafsi ya mtu, hakuzai matunda ya haki. Mtazamo wenye wivu wa kile kinachoitwa ukweli wa kithiolojia mara nyingi unaenda pamoja na chuki dhidi ya ukweli halisi unaodhihirishwa katika maisha. Mafarisayo walijidai kuwa ni watoto wa Ibrahimu na walijivuna kwa kuwa na mausia ya Mungu, lakini manufaa haya hayakuwazuia kuwa na ubinafsi, mwelekeo wa kutenda maovu, tamaa ya mali na unafiki mkubwa. Walijidhania kuwa ni wanadini wakubwa wa dunia, lakini kile kiitwacho kushika dini kiliwaongoza katika kumsulubisha Bwana wa utukufu. Hatari ile ile bado ipo. Ipo kwa watu gani? Kwa Waadventista. Historia ya Wayahudi, nabii anasema itajirudia tena. Historia ya wana wa Israeli itajirudia tena. Kwa hiyo Wasabato wanatimiza unabii. Wengi wanachukulia kwa mzaha kwamba wao ni Wakristo kwa kuwa tu wamesajiliwa katika itikadi ya imani fulani, lakini hawajauleta ukweli katika maisha kwa vitendo, hawajauamini na kuupenda. Kwa hiyo hawajapokea nguvu na neema ile ijayo kwa njia ya utakaso wa ukweli. Watu wanaweza kutangaza imani katika ukweli wake, lakini kama haiwafanyi kuwa wanyoofu, wema, wenye subira, wastahimilivu, wanaotafakari ya mbinguni, imani hiyo ni laana kwao walionayo, na kwa ushawishi wao inakuwa laana kwa ulimwengu. Bora usingepata imani hiyo kuliko kuipata imani halafu kupuuza, kuliko kuipata imani halafu kuendelea kufanya upuuzi, kuendelea kufanya dhambi, kuendelea kutenda dhambi, kuendelea kuasi sheria za Mungu. Bora usingepata ukweli. Kwa hiyo Mungu anataka watu ambao ni waaminifu. Sio kwamba umesajiliwa kwenye dini kwamba mimi ni mwana matengenezo ndio tiketi. Hapana, tiketi ni kwamba kuzishika zile kweli na kuzitendea kazi. Iweni watendaji wa neno na wala sio wasikilizaji. Haki iliyofundishwa na Yesu ni hali ya moyo na maisha kuwa katika upatanifu na mapenzi ya Mungu. Wenye dhambi wanaweza kuwa na haki tu pale wanapokuwa na imani katika Mungu na kuendeleza muunganiko thabiti na yeye. Uchaji wa Mungu utainua mawazo yao na kuyafanya maisha kuwa mema. Halafu miundo ya nje ya kidini itafuata usafi wa ndani wa Mkristo. Hapa ndipo taratibu za maadhimisho zinazotakiwa katika ibada ya Mungu haziwi kaida zisizo na maana kama zile za Mafarisayo wanafiki. Mungu akusaidie mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika chaneli ya Kanisa Saa 11, akutie nguvu, endelee kufuatia masomo haya ambayo yamefumbua na yanaendelea kufumbua uozo uliomo ndani ya kanisa la SDA na makanisa mengine yote yanayofuatia hapo. Kumbuka somo linasema Wasabato na Wakatoliki wanavyofanana kitabia na makanisa yote ya Kijumapili. Tumeangalia kwa habari ya mambo, kwa habari ya misalaba, tumeangalia kwa habari ya makanisa makubwa ya kifahari, tumeangalia kwa habari ya kuungana, kwa habari ya mafundisho, fundisho kubwa la Utatu Mtakatifu. Yaani lazima tuweke mambo wazi. Tupige magoti tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa upendo wako na rehema zako ambazo unaendelea kuzionyesha kwetu. Tumepiga magoti mbele zako Mimi na mtazamaji anayenifuatilia sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Endelea kumbariki. Haya masomo anayojifunza ya uamsho yakamfanye kuamka kiroho na kujua kwamba muda tulionao ni mchache, anapaswa kuchukua hatua kwa ajili ya kujiandaa na marejeo yako Yesu Kristo mara ya pili. Unapokuja mara ya pili, tunaomba Yesu tusije tukaonekana tumepungua. Isije ikawa tunahubiria wengine alafu sisi tukaja kuwa watu wa ukataliwa. Ndilo ombi letu la pekee, ni katika jina lako Yesu. Amina. Bwana akubariki sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya Matengenezo ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.